Iranya ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida.
Ehe, haya.
Nafanya kazi TAKUKURU kama taasisi yenyewe inavyojieleza, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwenye kuzuia ni kwamba tunatoa elimu kwa wananchi mbalimbali ili waweze kujua wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa, wasishiriki kwenye vitendo vya kutoa wala kupokea rushwa, na pia watoe taarifa za vitendo vya rushwa. Lakini pia kwenye kuzuia, tunazuia kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine kwa kukagua miradi ya maendeleo na kushauri kuona pale ambapo kuna tatizo, basi tunashauriana kwa kufanya udhibiti na kufanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali inayotekeleza majukumu ya serikali. Lakini pia kwenye kupambana sasa, hapo ndo kwenye kuzuia. Kwenye kupambana ndio ile kufanya uchunguzi, kupokea taarifa za rushwa, kuzifanyia uchunguzi, kuzichambua na kufikisha watuhumiwa mahakamani kwa kutumia taasisi ya NPS, maana ni taasisi ya mashtaka ya taifa ambayo inahusika na kupeleka watuhumiwa mahakamani. Kwa sisi tunafanya uchunguzi, tunawapatia wao, wao wanapeleka mahakamani. Kwa hiyo kwenye kutoa elimu, kwa mfano kwa siku ya leo tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Tunaamini kwamba kuanzia mwezi wa 9, wa 10, 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa. Sasa serikali imekuwa inatoa maelekezo mbalimbali na namna uchaguzi utakavyokwenda. Unajua vipo vyombo vinavyosimamia uchaguzi, lakini pia wananchi nao wana matakwa yao uchaguzi uendeje. Lakini ni ngumu kila mtu atake atoe maoni yake namna gani uchaguzi ufanyike na ifanyike hivyo. Kwa hiyo serikali inatoa maelekezo namna gani uchaguzi ufanyike. Lakini sisi kama TAKUKURU tunawasihi wananchi na kuwapa elimu kwamba uchaguzi wa serikali ya mtaa upo, lakini kwenye uchaguzi kuna vitendo vya rushwa. Na serikali imekataza, na ipo sheria iliyotungwa, sheria ya gharama za uchaguzi namba 6 ya mwaka 2010 ambayo inatoa makatazo mbalimbali yanahusiana na mambo ya uchaguzi, rushwa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi upo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki kwa kila mtu kujiandikisha kuwa mpiga kura na kuchagua na kuchaguliwa.
Mm.
Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuchagua na kuchaguliwa.
Kupiga kura inatoa haki kwa wananchi kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa.
Mm. Sawa sawa.
Kuchagua mgombea na kuchaguliwa, unaweza ukateuliwa ukawa mgombea. Sasa huo mchakato unahusisha mambo mengi na kuna rushwa inajitokeza pale. Sasa kuna rushwa kwenye uchaguzi mbalimbali ambazo zipo na zinakatazwa.
Mm.
Labda kwa mfano kuna mgombea anaweza katoa rushwa kwa wapiga kura ili wampigie kura. Hilo ni kosa la rushwa. Lakini vile vile mgombea anaweza akawasafirisha wapiga kura kwa kutumia fedha zake, kwa kutumia chombo chochote, labda iwe ni gari, aisi au Noah, chombo cha aina chochote kile. Kwa akitumia chombo kile kuwasafirisha wapiga kura kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine, atakuwa anatenda kosa la rushwa. Lakini vile vile mgombea anaweza kuomba
Kwa hata kama wale wakiwa hawana nauli, akisema tu anajitolea yeye kuwasafisha, kwa hiyo ni kosa tayari kiutaratibu.
kwa sababu atakuwa anawashawishi wampigie kura.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni ushawishi. Kwa mfano sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 iliyofanywa marejeo mwaka 2022 sura ya 326, sura ya 329 kifungu cha 15 ambacho ni kosa kwa kuomba na kupokea.
Mm. Mm.
Inasema ni kosa kwa mtu yoyote kuomba rushwa ili aweze
Mhm. Mhm.
kumpigia kura mtu mwingine yoyote kwa niaba ya mpiga kura, ili kumshawishi mpiga kura kupiga au kutokupiga kura wakati wa kura za maoni au uchaguzi wowote. Kwa asipopiga kura, ina maana baadhi ya kura atakuwa amezipunguza
Sawa sawa.
Kwa mpinzani.
kwa mpinzani wake mwingine.
Mpinzani wake, yeah.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo atakuwa anatenda kosa la rushwa.
Na yeye ana timing wale ambao wanajua kabisa hawa ni mpinzani mimi na Kikoricho, afu hawa ni watu wa Kikoricho.
Hao ni watu wa Kikoricho. Kwa hiyo
Eh, eh,
Mm.
nawanunua wote,
Ah, kwa anajua, okay.
eh.
natumia wakala, maana hata ni kosa la rushwa kwa kutumia wakala vile vile ni kosa.
Mm.
Kwa mtu anatumia wakala, nenda uongee na wale watu, chukua kadi zao, kila mimi nitawapa, kwa kila kadi nitatoa kiasi fulani cha fedha.
Ah. Kwa pale hata wakala mwenyewe anakamatwa yule.
Hata wakala mwenyewe anakamatwa.
Sawa kabisa.
Wakala mwenyewe atakuwa anatenda kosa la rushwa. Kwa wote wawili, wakala na anayemtumia, wote watakuwa wanatenda kosa la rushwa.
Sawa kabisa. Kosa la sawa sawa.
Lakini vile vile kwenye rushwa wakati wa uchaguzi pia kuna kitu kinaitwa kutoa hongo ili kupindisha au kufumbia macho uandikishaji wa wapiga kura.
Mhm. Aha. Yaani
Mtu anaweza katoa rushwa ili watu wasiende kujiandikisha. Unajua uchaguzi una mambo mengi sana.
Mm. Mm.
mhm.
Kwa msiende kujiandikisha kupiga kura.
Mm.
Yule bwana ana wafuasi wengi, anapiga kura wengi. Tunawapunguzaje?
Wapunguze kwa kutokuandikisha. Lakini serikali inashauri kila mwananchi ajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili aweze kupiga kura, ili aweze kutimiza haki yake ya kikatiba ya kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sawa sawa. Ya kimsingi.
Tunashauriwa kwamba tusichague viongozi kwa njia za rushwa. Athari zake ni kubwa, kwamba wale viongozi wanaoingia madarakani kwa njia za rushwa, wakishateuliwa wakashika nafasi za madaraka, watatumia nafasi hiyo kurudisha kiasi cha fedha walichotumia wakati wa kampeni.